Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele, utakuwa umefanya poa kinoma noma. Kama tunavyojua bwana, Dar es Salaam Young Africans kwenye usiku wa harambee wa kuchangia Chama cha Mapinduzi, kama tunavyojua bwana, rais wa Dar es Salaam Young Africans alisimama na kutoa tamko kwamba yeye kama mtu ambaye anahusika kwenye taasisi mbili ikiwemo ya GSM pamoja na Dar es Salaam Young Africans, akasema kwamba kupitia kampuni ya GSM imetoa mchango wa shilingi bilioni 10, lakini pia akaendelea kusema kwamba wakati wanaendelea kupambana kufanikisha mchango huo, taasisi ya Dar es Salaam Young Africans nayo imechangia shilingi milioni 100. So mara baada ya hizo ikaonekana kwamba mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wameongea maneno mengi kuhusiana na taasisi ya Dar es Salaam Young Africans kukichangia Chama cha Mapinduzi, ukizingatia kwamba taasisi hiyo ni ya michezo na katika swala zima la michezo haipaswi kujihusisha na masuala mazima ya kisiasa. Sasa mara baada ya hayo yote kutokea kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi kuonekana kwamba wakizungumza kuhusiana na masuala hayo, ndipo mwenyekiti wa wasemaji wa Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Ally Kamwe, aliposti maneno fulani, aliposti picha ambayo inaonyesha mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans wa zamani, muona bwana, akionekana kwamba akichangia chama cha tano enzi hizo. Kuna picha kwenye hiyo picha kuna maandishi yafuatayo ambapo aliandika kwamba maandishi hayo yameandikwa kwamba mwenyekiti wa klabu ya mpira ya Young Africans mjini Dar es Salaam, Bwana MT Mangala mwenye kofia akimkabidhi mwenyekiti wa tano mkoa wa Dar es Salaam Mzee O Londo hundi ya shilingi 10,000 zikiwa ni mchango wa klabu hiyo kwa ukombozi wa Afrika. Sherehe hiyo ilifanyika juzi mjini Dar es Salaam. Huo ulikuwa mwaka 1974. Mara baada ya kuposti picha yenye maneno hayo, chini kwenye caption akaandika maneno yafuatayo: historia ya klabu ya Young Africans kwenye ushiriki wake katika kuleta maendeleo ya taifa ya Tanzania kiuchumi, kisiasa na kimichezo haijaanza leo wala jana. Ni klabu hii ya wananchi iliyobeba sehemu ya ukombozi wa Afrika wa taifa hili. Tumebeba nembo ya umoja, amani, upendo, mshikamano na ukarimu wa raia wa Tanzania. Sio kwa bahati mbaya tukawa timu ya wananchi. Tuko kwenye mikono salama, wananchi wenzangu, na tunapaswa kujipongeza kwa kuibeba taswira ya Tanzania kwenye michezo. Viongozi wetu wote waliopita, waliopo na watakaokuja baadaye insha Allah. Jukumu lao kubwa ni kuilinda klabu hii kama ilivyoasisiwa na wakubwa. Matimu ambayo kiasili yalianzishwa kwa ajili ya migogoro na chokochoko hawawezi kuelewa hii falsafa yetu Young Africans Sports Club. Mara baada ya hapo akamaliza kwa kusema Yanga bingwa tena. Hayo ndio maneno ambayo aliandika msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, nazungumzia Ally Kamwe. Mara baada ya uongozi wa Yanga kuona maneno yamezidi kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, hususan katika swala zima la Dar es Salaam Young Africans kuichangia Chama cha Mapinduzi shilingi milioni 1 kwenye usiku wao wa harambee, ndipo Dar es Salaam Young Africans wakaamua kuandika barua ambayo waliposti kwenye mtandao yao wa kijamii Instagram, ambapo waliandika kama ifuatavyo: taarifa kwa umma, Agosti tarehe 14, 2025. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2025. Mchango ule ulitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed, na sio kupitia hela za wananchi au kutoka kwenye mfuko wa klabu, kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga Kwa kipindi cha miaka 3 kutoa fedha na misaada kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wananchi na mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wowote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Daima mbele, nyuma mwiko. Unaona bwana, chini akamalizia Henry Ntime, afisa mtendaji mkuu, anamaanisha CEO, na pale chini akaweka tarehe 14 mwezi wa 8 2025. So mara baada ya maneno yote, mara baada ya barua hii sasa kuweza kuchapishwa kwenye mitandao ya kijamii, ndipo taharuki ikawa imezidi kuwa kubwa kabisa ukilinganisha na mara ya kwanza, ambapo wachambuzi na wadau wengi wakizungumza kwamba hichi ambacho wamekifanya Dar es Salaam Young Africans ndio wamezidi kufanyaje, wamezidi kukosea, walipaswa wakae kimya, wasingeweza kuzungumza maneno kama hayo, ambapo ikapelekea sasa kwenye mitandao ya kijamii kuibuka taharuki kubwa kabisa, ambapo kupelekea na kusababisha barua hii kuiondoa kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya muda fulani. So wewe kama mdau wa michezo na mpenzi wa mpira, una maoni gani kuhusiana na swala hili au sakata hili la Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na mchango ambao waliotoa kwenye Chama cha Mapinduzi? Kama una lolote katika hili, basi usisahau kuweka comment yako hapo chini, twende sawa. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele, utakuwa umefanya poa kinoma noma. This is Jikubali Update till next time. Bye bye.